Ilikuwa usiku wa saa 8, usiku mnene. Nilipitiwa na usingizi, nikaota ndoto mbaya sana.
Yeah.
Niliota mtu ananitishia kwamba achana na mume wako, tena uachane naye haraka. Nikashtuka. Ile nimeshtuka, nasikia mlango unagongwa. Ni usiku mganga.
Yeah.
Niliogopa sana, namaanisha sana. Hivyo sikutoka, na nilipomwamsha mume wangu hakuamka wala kuonyesha dalili ya kusikia chochote.
Yeah.
Nikalala tena. Ile ndoto ikajirudia vile vile kama ilivyotokea mwanzo. Nikashtuka tena. Jogoo alikuwa anawika, ikimaanisha kumepambazuka. Nikasikia tena mlango unagongwa, na kwa kuwa kulikuwa kumesha kucha, sikuwa na hofu, ikabidi nitoke kuangalia ni nani anagonga. Ile nafungua mlango nakutana uso kwa uso na mama mdogo wa mume wangu. Alikuwa amevalia mavazi meusi, sura yake ilikuwa inaonekana. Huyu wa ndoto alikuwa haonekani, ila mavazi yanafanana. Akaniambia kitu kile kile ambacho nimekiota. Sasa nataka kujua, maana kila nilipoenda nimeshindwa. Huyo mtu hawamuoni. Na niliporudi kwa mamdogo, mamdogo akanambia huyo mtu wa pili yeye hamjui. Na niliporudi kwa mamdogo, mamdogo akanambia huyo mtu hamjui na yeye anamtafuta. Na watu wanazidi kupoteza maisha kwenye mji wetu. Huyu mtu ambaye nimemuota kwenye ndoto anaonekana ni hatari sana, na ananifanya mimi nafeli kwenye mambo yangu mengi. Kwa sasa hivi namhitaji mume wangu.
Kuna waganga na viganga. Hapo umefika hapa. Tatizo lako limeisha. Leta mkono. Sawa sawa. Jina lako nani?
Janeti.
Janeti. Janeti nani?
Jackson.
Jina la mama yako?
Rosemary.
Kwa nini nimetoa jina la mama? Mtoto ana mama mmoja lakini ana baba zaidi ya mmoja. Wachawi wanatumia kuloga jina la mama. Akikuloga jina la mamako utoki. Yeah. Ndoto uliota inamaanisha, yaani hiyo ndoto uliota inamaanisha, na huyo mtu uliomwona asubuhi ni mtu huyu mmoja, ila akajibadilisha kule kakaleta kivuli, huku akaja ni yeye. Ni mtu hatari sana huyu. Unataka kumjua?
Ndiyo, natamani sana.
Anaitwa Mchawi Zasha.
Kuna mtu mmoja amebahatika kunijua kwamba wewe umetengenezwa na mimi, yaani wewe ni kivuli changu, na huyo mtu si mwingine ni Janeti. Hivyo Janeti hatakiwi kwenda kokote mpaka nitakapomkuta. Yaani Janeti leo ndo mwisho wake, anatakiwa kufa, kwa sababu asipokufa leo ataniharibia mipango. Na leo ndo siku nilokusudia kuwamaliza watu wote ambao niliwawekea kwenye mpango. Hongera kwa kazi nzuri. Mpaka sasa watu wote ndo wanaejua wewe ndo unayetisha. Hawafanikiwi kukuona wala hawana uwezo wa kukuona. Ila wewe alokuona sijui ana uwezo gani.
Kumbe wewe ndo mtu mbaya unaosumbua watu. Kumbe ndo huyo huyo mmoja. Yeye najuta kushirikiana na wewe.
Vishi, nimekuona. Usiondoke kwa pupa, nina maongezi na wewe.
Sasa kaka, mimi nimekutana na Zasha, mama yake mdogo na Molin. Umeona? Kanipa mpango mzima kwamba sisi ile swala tulifanya yani kwa uwaredi sana. Umeona? Amesema pale tukitaka tushinde hii kesi tumalize Ebugwa na babake. Alafu pia tuanze na Ebugwa. Umeona?
Sasa tunamuuaje uaje?
Nisikilize sasa. Mpango mzima kwa maelezo yake Zasha anakwambia Ebugwa na babake washachonganishwa. Umeona? Kwa hiyo babake Ebugwa atakuja hapa kwa ajili ya swala hili tulimalize. Kwa hiyo yule mzee akifika hapa Tunatakiwa tuongeze maneno tena mengi ya kuendelea kumchukia mwanae ili tupate chance ya kumaliza hili swala.
Ndio.
Alafu tukitoka kwa Hebugwa tunammaliza yule mzee mwepesi tu. Unaonaje hiyo?
Swala zuri. Yule bwana umemalizana naye kabisa. Haina pressure.
Hiyo haina pressure, yani mzee yule pale sio muda.
Sio mzee yule Zasha.
Zasha tayari Alafu ndo kanipa mpango, yani mpango wote kwamba yule mzee tayari kashamaliza, alafu mzee anataka kutufuata sisi ili tulimalize hili swala.
fresh kabisa. Hiyo nzuri. Hiyo nzuri, hiyo ndo yenyewe. Hiyo ndo mzee, tumsubiri mzee hapa afike, tumchochee, tumpe maneno, yani yale maneno makali yale ya kumuumiza. Amuone kweli mwanae mbaya.
Sasa mimi nakutegemea kwenye kuongea tu hapo. Mimi nakutegemea wewe.
Hilo mimi namaliza.
Pole sana mjukuu.
Asante babu.
Ila nataka nikwambie habari mbaya. Mimi kwa wiki naagua mara hizo mara mbili.
Yaani mzee, kwa wiki unatibu mara mbili?
Ni utaratibu wa mizimu alioniwekea, sio mimi. Habari mbaya, leo mme wako na baba yake wanatakiwa kuuawa. Tena sio kiuchawi. Huyu mchawi ukatengeneza kundi la watu la kuwaua.
Hapo unataka kumaanisha kwamba hawezi kuoa kwa kutumia uchawi?
Ya, kwa sababu mume wako ana kinga kubwa sana aliyoachiwa na mama yake. Ila huyo mama yake aliuawa na mchawi huyo, mchawi Zasha. Baada ya kumpa kinga mwanae, yeye kwa hiyo akaishiwa pawa. Kwa hiyo mume ana kinga kubwa sana. Kwa nilikuwa nakuomba tu vumilia leo, kesho na kesho kutwa. Kesho kutwa ili upate kinga hapa ili hata ukiondoka uwe sawa. Kama mawazo yangu maona hayafai, ruksa kwenda. Lakini kama unaona ina nani, baki.
Babu, mimi kubaki hapa uongo. Kwa sababu ninayempambania ni mume wangu. Na umeshaniambia kwamba yupo kwenye hatari. Nawezaje kubaki hapa nikimwacha yake kwenye hatari? Mimi naona bora niende tu, kama kufa tukafe wote.
Yeah, lakini unacheza kamari ya maisha yako.
Ni heri nifanye hivyo kuliko kukiacha kitu cha thamani kipotee. Mume wangu ni mtu wa thamani sana. Na ndio maana nimetoka kwenye mji wetu kuja huku kumpambania.
Sawa, kama unaona haifai, haya, ruksa. Karibu tena. Dunia hii. Dunia tambara bovu.
Binti yangu kipenzi, naona umepata nafuu ya kujivuta. Au ndio ule msemo unaosema mgonjwa akizidiwa sana akianza kucheza ndo anatwaga.
Sikujua kama ni mbaya kiasi hiki. Kumbe ndo adui yetu miaka yote hiyo. Na kwa nini unafanya hivi?
Hongera kwa kulitambua hilo leo.
Ina maana wewe ndio uliomuua mamake na Molin?
Ndio.
Ukamua na Molin pia?
Ndio.
Na unataka kumuua kakaangu pamoja na baba, ila wanakushinda, si ndio?
Walinishinda hapo mwanzo, ila kwa sasa wanaenda kufa na hawanishindi tena. Yaani sasa hivi wao ndio wapo kwenye mpango wa kufa. Na sio wao tu, hata wewe. Yaani hata usingekufa kwa sumu, nilikuwa na ratiba ya kukumaliza. Ila nilipanga niwamalize wao kwanza, alafu ndio uje wewe wa mwisho.
Kweli mimi ni mjinga sana. Nimeacha kushirikiana na ndugu zangu, nimekuja kushirikiana na wewe. Nikiamini ni mtu mwema ambaye unaweza ukanisaidia. Kumbe ndo adui mkuu. Ina maana nilikuwa nasaidiana na adui kuangamiza ndugu zangu.
Wahenga walisema majuto ni mjukuu. Naona umeshajukuu sasa binti yangu. Na neno ningejua linakujaga mwisho wa safari. Muda huo tayari mengi umeshapoteza. Ndio unakuja kusema ningejua. Pole sana binti yangu, kwa sababu huo ndo mwisho wako.
Ila nikukumbushe kitu. Mtu aliyechaguliwa na Mungu, ukipambana naye ni sawa unajiangamiza mwenyewe. Utafanikiwa kwa sababu utakuwa ni mtu wa kushindwa tu.
Unaona uhakika gani kama kaka yako amechaguliwa na Mungu? Eti chuza ni wani.
Chuza ni wani hayo yeye. Huko ni kujidanganya. Na kwa sasa nimeshafanikiwa kuwagombanisha. Yaani hapa wanauana sasa hivi wao kwa wao. Sidhani kama kuna mtu anayekumbuka kuja kukufikiria wewe.
Kama kusoma hujui, hata picha unaona. Kwa nini ulimshindwa siku zote? Unadhani leo ndo utamweza?
Hayo ni maneno ya mkosaji. Mpango wangu umeenda mwisho sasa. Najivunia kwa hilo. Pole wewe mtofu wa nidhamu. Uliowasahau ndugu zako wakati walipambana kwa ajili yako. Huo ndio mwisho wako.
Kiukweli ni vigumu sana. Yaani ni vigumu kuamini mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe, alafu nikiamini kabisa mwanangu ni mtoto shupavu, mwanangu namuamini, leo wa kufanya vitu kama hivi, kweli dunia.
Yaani usichokijua wewe, mimi nilikuwa najua mpango wao mzima. Yaani mpango wote nilikuwa naujua. Sijui umenielewa? Huyu mimi namjua vizuri sana yani. Huyu hawezi kukurupuka akafanya vitu kama hivyo. Sijui umenielewa? Huyu ameshawishiwa na mimi mpango wao wote nilikuwa najua. Ndio maana nilikuwa nakuangalia tu. Ulivyokuja, hizi nyumba zako zote unipe kesi ife. Nilikuwa nakuangalia tu. Nilikuwa nakuangalia, nilikuwa nacheka, nilikuwa nafurahi. Lakini mpango mzima yule mwanao anahusika.
Alafu kaka, asichokijua. Yaani mipango yote ya Ebugwa ninao mimi. Mimi ndo aliyenifanya yani kila kitu mimi nikifanye kwa ubaya. Wewe mzee saizi unaniona mimi mbaya, lakini kila mpango Ebugwa kahusika kwamba mimi nimuue Maureen na mama yake. Alafu hata wewe mwenyewe pia upo njiani, ibidi nikumalize. Na usichokijua, Ebugwa hajui kama mimi nimemgeuka, alafu niko na wewe hapa. Huo ni mpango wa blaza na mimi.
Unaona sasa? Unasikia hilo eh? Ndio uamini kwamba yule mwanao sio mtu. Yule shetani. Na sio tu kwenye familia yenu, yule naelekea hapa mtaani kavuruga. Ila ndio vile wengine hawajulikani.
Na mimi unavyoongea hivyo kijana, yaani unavyoongea hivyo, hiyo inanipa taswira. Kwa sababu Ebugwa kuna kipindi kikafika akawa yeye na mama yake ni chui na paka. Yaani yeye akawa mpendi mama yake, yeye akawa mpendi hadi mdogo wake Maureen. Sasa iko kitu kinaniingia akilini. Lakini kwa nini afanye hivi?
Ebugwa sio mtu mzuri hata mara moja.
Sikiliza. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni mtu mbaya sana. Huko siku za nyuma huko mimi mwenyewe nilikuwa muuaji vile vile. Sasa siwezi kutoa nafasi ya Ebugwa kunimaliza mimi.
Mtoto kalisi na ile vya kulisi vinazidi. Kumbe alikuwa muuaji, mtoto kalisi. Usimlaumu mtoto kalisi.
Kaka, hata kama mtoto kalisi, lakini yule ndo kiboko kuliko yeye.
Kalisi mtoto.
Sasa nisikilizeni sasa.
Ya.
Nisikilizeni. Huyu Ebugwa anatakiwa afinywe. Na wasiwasi wangu ili swala tukilipeleka polisi hatuna ushahidi.
Mpango wa kumfinya mimi ninao. Ngoja niwape mpango.
Nashukuru kwa kujua siri ambayo imejificha miaka mingi. Nadhani usingenifuatilia, ungeishi kwa muda mrefu sana. Rafiki yako huyo, malizana naye.
Mbona umekaa kimya? Mpango ni upi? Naona unajifikiria. Unawaza nini mzee?
Mpango wangu mimi ni kwamba mimi nifike nyumbani nimpigie simu Ebugwa, kwa sababu Ebugwa anaipenda sana familia yake hususan Maureen. Umeona?
Ndio.
Nimwambie kwamba Maureen anaumwa hoi bin taban. Nafikiri tu atafika pale. Alafu mimi mpango wangu nitamuingiza ndani na apigia simu mfike kwa haraka ili tulimalize hili swala. Mnaonaje?
Kijana, yani leo ndio nimekuamini. Mpango wako unaopanga ni mpango umenyooka hivi. Na hiyo ni akili nyingi sana. Nimekukubali sana kijana wangu. Yaani unaonekana wewe katika swala la mauaji wewe ni professional. Yaani nimekukubali.
Hiyo safi, hiyo nzuri. Hiyo nzuri, afu hiyo yenyewe.
Hivyo ndio inavyotakiwa.
Hii.
Sawa. Tuko pamoja na wewe katika hili.
Hapo kwenye pamoja na wewe. Naomba niulize kitu. Huko tunapoenda kumfinya huyo bwana. Na mimi nimo.
Unatuachaje wawili sasa? Yaani tunapanga wote hapa afu tugeuke.
Siwageuki.
Yaani hii issue hii wauaji watatu. Yaani mpaka hapa
Mimi mbona sio muuaji, sijawahi kuua.
Ndio sasa ndo unaingia katika chama cha wauaji. Yaani wewe, mimi na dogo hapa tunafanya hii kazi. Na ndio maana tumesema tusishirikishe nini jeshi la polisi.
Huu ni mpango wa watu watatu. Ili swala tunatakiwa tulimalize sisi wote watatu.
Sasa mimi na plani. Nina plani nzuri tu.
Plani yako ipi?
Ni sio mbaya. Sababu tukizama wote ndani kwenda kumuua yule bwana, wanaweza kutokea mapaparazi nje wakachungulia wakatuona, tutaenda jela. Sasa tunafika hadi pale. Nyie mnazama ndani, mnaenda mnamdinya, mimi nakaa nje naangalia usalama. Hilo mnalionaje?
Hilo sio baya.
Hii.
Hilo sio baya.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa nini yani?
Tunatakiwa wote tuingie ndani. Je, akitushinda wawili, alafu huyu hapa inawezekana ndo akammalizia.
Nyie mnamshindwaje watu wawili mtu mmoja? Mnamshindwaje?
Kibwana. Hilo nalo yuko sahihi. Maana huyu ujue sio mtu wa kumpinga. Huyu ni professional muuaji. Huyu ndo kumsikiliza sana huyu.
Alafu utambue mimi ndo master plan.
Wewe yuko sahihi.
Kwa hiyo hiyo plan yako ifeli tu. Ili swala tupambane wote watatu.
Sawa. Sawa.
Tulimalize tuwe huru.
Sawa. Nisiwavunje moyo. Nisiwavunje moyo. Tutakuwa pamoja. Wewe nenda kafanye kandaandae mazingira yako vizuri. Akifika tupigie simu.
Mgeni nimejikaribisha mwenyewe.
Umefuata nini kwangu?
Unatembea sana bwana shemeji. Kwa hiyo sikuona baya kujikaribisha.
Na kwa nini ujikaribishe wewe angali hujampata hata muhusika?
Shemeji, mbona unaongea maneno ambayo hayana hekima ya kumkaribisha mgeni? Alafu mimi ni kaka mkubwa. Kaka mkubwa mix ni kwamba ni kama mfano wa mkwe hivi. Ila naona kama una kazarau ndani yake. Hapo kazarau kalitengenezwa na mama yake Maureen na baba yake Maureen. Kwa sasa nimeamua nichukue nafasi yangu kwa lazima hata kama hawataki.
Shemeji, unachekesha sana. Mimi nimeongea na mzazi. Siwezi nikaongea na mtoto.
Umeongea neno la kikatili sana.
Nimeongea na mfuga mbwa. Wewe mbwa unakujaje kwangu?
Unaongea na mfuga mbwa. Yaani kiufupi unaongea na mwenye mbwa, uongei na mbwa. Sasa mimi ndo yule mbwa ambaye naweza kubishana na mwenye mbwa. Na ukiendelea kulopoka vitu vya hovyo, haya mawe yaliyoko hapa nitakupiga nayo kichwani, nitakuzikia hapa. Mimi siogopi kwenda jela kwa ajili ya ndugu zangu. Kifupi mimi siwezi kuacha taarifa ya Maureen ukaishi naye kienyeji. Leo utatoa mahali mbele yangu, nataka umwite Maureen hapa, nipige simu kwa watu waje wafungishe ndoa muishi kihalali. Wale sio wameshindwa kufuatilia misingi, mimi nimeona nifuatilie misingi.
Shemeji, nisikilize. Umekuja kwangu alafu natakiwa unisikilize mimi.
Afu unaongea sana, tukaongelee ndani.
Nini? Hivi ni nani anayetakiwa amkaribishe mwenzie? Alafu wewe unajipa mamlaka ya mimi, yani wewe unikaribishe ndani.
Haya, kama tunaongelea hapa nje unyama. Haya, muite Maureen. Muite Maureen.
Wewe shemeji. Wewe vipi? Distance hiyo hiyo uliokaa ndio unatakiwa usimame hapo hapo.
Maureen ni mdogo wangu ujue. Maureen ni mdogo wangu ujue. Umeelewa eh? Kikawaida hakuna mtu anaweza akamwacha mdogo wake akaishi kama mbwa alokosa mfugaji kama ulivyoongea. Umeelewa? Mbwa mzuri ni yule ambaye anafugwa vizuri na wenye mbwa. Sasa kwa taarifa yako, sisi katika tumbo letu tuko mbwa wachache. Kuna Vishi, kuna Maureen, kuna mimi. Alafu sisi wote tumezaliwa na wazazi wa kike tofauti tofauti, lakini wote ndugu zangu. Sijibu kienyeji wewe.
Shemeji.
Nijibu majibu mazuri. Dada yangu yuko wapi? Dada yangu yuko wapi? Usinijibu kienyeji wewe. Unanijibuje kienyeji kuhusu mdogo wangu Maureen? Yaani wewe una ujasiri gani wa kunijibu kienyeji kuhusu mdogo wangu Maureen? Unawezaje kuwa na ujasiri wa kunijibu kuhusu Maureen? Wewe unajibu kijasiri, kijasiri wakati Maureen kwanza amefiwa, yuko wapi? Hayupo kila sehemu. Hebu mtoe Maureen ndani.
Lakini shemeji, Tunatakiwa tuongee, sisi ni vijana alafu sisi ni wanaume.
Unasemaje? Afu watu chip kwa sahau. Kwanza.